Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya wema wake na fadhili zake asubuhi hii ya leo. Amekuajalia uzima na uhai ili ukapate kumuinua na kumtukuza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Kwa uzima kwako kwa kweli wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Kweli Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Kweli mimi nimetambua kuna kama wewe.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Wapi makofi ya shangwe kwa Yesu?
O Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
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 Oh, nani zaidi yako Baba, wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh, Masia, kwa amani yako wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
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 Yawe, Yawe. Oh, uzima na amani unatupa Baba, wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Baraka, amani unatupa Yesu, wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh, tunatembea tunaamshwa, wewe ni mwema, ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Yawe. Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Yawe, Yawe. Nyosha mikono yako juu, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu mazuri. Wapi vigelegele kwa Yesu? Kama unasikia sauti hii, weka vigelegele vizuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanasema Mungu wa mwanzilishi ni mwema? Basi inua mikono yako juu, peperusha mikono yako juu namna hii. Usipomchezea Mungu, shauri yako Bwana. Wale wametendewa makuu na Mungu wa mwanzilishi, nisikie vigelegele. Ya. O Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Uzima umenipa Baba, wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Yawe. O Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Yawe, Yawe. Weka vigelegele vizuri kwa Yesu.
Hey.
Vazi la Yesu nimepona.
Oh, nimegusa vazi la Yesu nimebarikiwa mie.
Nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Oh, nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Oh, mpendwa, gusa vazi la Yesu nawe upone.
Nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Ah. Oh, nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Nimegusa vazi la Yesu nimepona.
Oh.
Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, mikono kwa Yesu.
Hey, hey.
Peperusha mikono, mikono kwa Yesu. Peperusha mikono, mikono kwa Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Shetani akipita. Hii tunaenda tena. Hey. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Shetani akipita. Luwe, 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 luwe. Yesu, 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 Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangilia Yesu. Amen.
The child was healed.
Ndio Paulo anasema katika Warumi 7 kuanzia 15 kuendelea, ikiwa lile nitakalo kulifanya, lile jema silitendi, lile baya nisilolitaka ndilo ninalitenda, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
That's why Paul says in Romans 7:15 down, if the good I want to do, the good I want to do is not what I do. The evil I don't want is what I execute. It's no more my soul, but the sin dwelling in me.
Dhambi ya laana ikaa ndani ya mtu, wataka hutaki, utaenda kulewa.
The sin of a curse, once it abides in you, whether you like or not, you will go to drunkenness.
Wataka hutaki, hata ukajizuia kwa akili zako, nataka leo nishinde bila kwenda ulevini, lakini kama ni laana, uliiba pombe ya mama na mwenyewe ni biashara yake, alafu ukajaza maji,
Whether you like or not, even if you stop yourself with your knowledge, I don't want to go to drunkenness today, but if it's a curse, you stole your mother's liquor, it was her business, then you fill with more water to level up.
hiyo kiu ni ya laana mpaka utakapokuja kwa Bwana Yesu.
That thirst is of a curse until you come to Jesus.
Wengine huiba pombe za wazazi wao, na anatafuta fee yako usomee, tena unaichota chupa moja au hata mbili, alafu anaongeza maji.
Some steal their parents' liquor and he's seeking for your school fees to go to school. Then you take one bottle, or maybe two bottles, then you fill more water.
Ndugu mwingine alikuja anasema nina ulevi, hata nikakataa.
One brother came. He says,
Hata nikakataa.
I was so drunk.
Nimeombewa kiu hicho, lakini akiondoke.
I've been prayed for upon this thirst, but it doesn't go away.
Kamuuliza, si bure.
I told him it's not in vain.
Hiyo ni kiu ya laana hiyo.
This must be a thirst of curse.
Kutaka wataka lakini huwezi.
You truly want, but you're not able.
Akasema baba na mama walikuwa watu wa kutengeneza busaa, chang'aa.
He said, my parents used to vend a liquor, busa and chang'aa.
Mimi naiba alafu naongeza, inajaa tena tope.
I would steal, then I add water and level the jerrycan.
Haya,
Now then,
wale watu wakija kwa biashara ya mama huyu wanasema leo hii ina nini hii?
when the customers come to my mother, they say, your liquor today, why, your liquor is not sweet today.
Na mbona leo hii haiko tamu hii? Hii leo yako hii ikoje hii?
Today your liquor is very light.
Hivyo uliharibu biashara ya mama, uliharibu biashara ya baba.
That way, you spoiled your mother's business. You spoiled your father's business.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza uliharibu biashara, tena pili
First of all, you spoiled a business. Again, second,
kule kuiba kwa sababu atakulewa, utapatwa na nguvu ya ulevi.
stealing because you want to take liquor. The force of drunkenness will come to you, whether you like or not, but you won't be able to overcome this.
Kutaka wataka, lakini kuweza hutaweza kushinda. Hata ukasema sitaki, maana si wewe tena, ni nguvu ya laana.
Even if you say I don't want, because it's no more you, the force of a cursing.
Shetani ndiye anakuamuru sasa.
The devil is commanding you now.
Lakini ukaja polepole utengeneze hili, utaombewa, utapona na utakuwa huru.
But should you come slowly and amend this matter, you shall be prayed for and be healed. And you shall be at liberty.
Na Yesu akikuweka huru, basi uko huru kweli kweli.
And when Jesus sets you free, so you are truly at liberty.
Hata wanakwaya huimba hivi, Mungu akikuweka huru utakuwa huru kweli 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 kweli.
The choir members normally sing that. Should God keep you free, you shall be very free.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukijaliwa kutii na useme ile kweli, utakuwa huru na huru kweli kweli.
When enabled to obey and say the truth, you shall be free and very much free.
Maana Yesu alikuja tuwe huru, tena tuwe huru kweli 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 kweli.
Because Jesus came that to be free, again be very and very much at liberty.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Mmoja akasema nitaenda baba, nitaenda.
One said, I'll go, Father.
Asante mwanangu, utaenda.
Thank you, my son. Truly you'll go.
Amesikia, ameamini la baba, lakini hakuenda.
He heard and believed the Father, but he didn't go to the farm.
Mwingine akasema sitaki.
One said, I don't want.
Hata wewe waweza kuwa umekataa la Mungu siku nyingi, umeishi mpingaji siku nyingi, mtu wa mpango ya kando siku nyingi, lakini ukasema mimi tangu nifanye hivi, ni cheti gani naweza kuonyesha mtu tangu niwe mpingaji siku nyingi?
You too, maybe you've rejected the word of God for so many days. You've lived here opposing every day. And infidelity matters so many days. But should you say from today, what certificate can I present to someone? From the time I've been opposing so many days, why don't I have the blessings brethren have it?
Mbona baraka zile zilizo na ndugu mimi sina? Useme leo ni basi, nitatii Yesu anasema.
Say it's enough today. I'll obey what Jesus says.
Na utie matendo, utie matendo, utie matendo, utie matendo, utie matendo, utahesabiwa haki.
And put into action. And put into action. Put into action. And put into action. Putting into action, you shall be justified.
Maana yule alihesabiwa haki alisema sitaki, lakini baadaye akakubali huku nyuma, akaenda.
Because this brother was justified. He said, I don't want. But later on he accepted behind and went to the farm.
Hata wewe, maana yake alipotii alihesabiwa baraka.
You too. That means when he obeyed, he was justified to blessings.
Baba alitoka huko anakotoka, alipokuja akidhani yule wa kwanza Peter ndiye amelima, kumbe ni Yohana yule aliyekataa yule.
The father came from wherever he went. When he came back, thinking it was Peter who tilled, so it was John who tilled. Whoever refused.
Yohana ndiye alibarikiwa.
It's John who was blessed.
Yote baba alivyokuwa amenunua huko safarini ili aje amzawadie Peter, maana ndiye aliyeitikia nitalima, vilienda kwa Yohana ambaye alikuwa amesema sitaki, lakini akaenda akatii, akatii, akatii.
All the father bought from the journey to come and gift Peter, because that is the one who responded, I'll go and till. It went to John, all of them, who had said, I don't want, but he went later. He obeyed. He obeyed. He obeyed.
Neno utiifu, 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 utiifu unafanya uwezo wa Mungu unakuja.
The word obedience, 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 it makes the power of God to come to.
Ukijaliwa kuwa mtiifu kwa la Mungu, umesikia, umeamini, lakini ujaliwe utiifu sasa, kulitia kwa matendo, uwezo wa Mungu unakuja.
When you're able to be obeying the word of God, you've heard, you've believed, but be enabled the obedience, putting into action, the power of God will come unto you.
Hata hakuna kitu kutafanyika kitu, hakuna uzima kutafanyika uzima, hakuna baraka kutafanyika baraka, hakuna amani, amani itafanyika, maana Yesu atakuja.
Where nothing is, something will happen there. No wellness, wellness will be mounted unto you. No blessings, they'll mount unto you. Where no peace, peace will be established because Jesus will come.
Pale hakuna amani, kwa sababu umetii Bwana Yesu, umetii Mungu, kutafanyika kitu, maana uwezo wa kuokoa utashuka pale.
Where no peace, because you've obeyed the Lord Jesus, you've obeyed God, something will happen. Because the power to save shall descend unto you.
Mungu anadhihirika, imani unayo, lakini ujaliwe kutii.
God is manifested. You have the faith, but be unable to obey.
Imani inakamilishwa katika utiifu.
Faith is completed in obedience.
Imani inakamilishwa katika utiifu, na uwezo wa Mungu unashuka, wa uponyaji, wa baraka, wa amani, wa kushinda dhambi.
Faith is accomplished in obedience. And the power of God will descend down. Healing, blessings, be it peace, and overcoming sin, because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
He has no change.
Bado anaokoa na ataendelea kuokoa kwa waaminio.
He still saves and he'll continue to save to those who believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.